Kuna video clip ambayo imeweza kutambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Bwana Haji Manara akiwa na mpenzi mpya. Penzi limekuwa la moto, penzi linaonekana kabisa. Wako kwenye kibarabara fulani hivi kigizagiza kumbali, wameshikana mikono wanatembea, and then wakaingia kwenye gari fulani kali, and then wakawa wananyoshana nyoshana vijuisi pale kwenye mlija. Mambo yamekuwa ni bamba kinoma noma. Sasa watu wengi wameweza kujiuliza kwamba da, Manara kwa stage hii sasa aliyofikia, kila akigombana na mwanamke huyu, kesho yuko na huyu, leo atagombana na huyu, kesho yuko na huyu. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia wanabadilisha badilisha sana wanawake kutokana na umaarufu wake. Labda kwa baadhi ya watu wanasema hivyo kwamba kwa sababu yeye tayari amekwisha kuwa maarufu, so kitu hiki pia kwake sio kiki wala sio kitu cha kushangaa, kwa sababu pia alisha kudate na Rushai na mambo yakaenda kinoma noma, akaja kudate na mara ya mwisho hapa na Zailisa pia naye ameweza kuachana, na sasa hivi pia yuko na huyu mwanamke, kwa sababu ikumbuke kwamba Zailisa toka alivyoanza kudate hata wiki 2 zilikuwa hazijakamilika, walikuwa wamekamilisha kila kitu, nikimaanisha masuala mazima ya uchumba, ndoa, kufunga harusi kawa bomba kabisa, ikawa ni poa kinoma noma, lakini wameweza kuachana sasa. Na kwa sasa hivi anaonekana yuko na mwanamke mwingine Haji Manara, ana enjoy pale mwenyewe nini, anakumbatiana, anatoka kofia kake fulani hivi anamvalisha yule mwanamke, mambo yamekuwa ni noma, penzi limekuwa la moto. Sasa una maoni gani kuhusiana na Manara bwana? Unamshauri vipi? Aendelee kuvimba hivyo hivyo na watoto wakali, au bwana naye atupumzishe kidogo, kwamba atulie basi kidogo, yani hata muda kidogo tu hujapita tayari ashapata mpenzi mwingine na sasa hivi anaweza kutamba naye. Mara yeye mwenyewe anajihusisha na masuala ya mipira, leo yuko huku, kesho yuko huku, kesho yuko huku. Drop comment yako hapo tuone maoni yako yanakuwa vipi. Una kipi cha kumshauri Manara hasa kwenye swala zima la mahusiano? Ni kitu gani ambacho kinafanya kwamba na hadumu na mahusiano yake ambayo anakuwa yuko nayo? Skendo zake zimekuwa pia ni nyingi, licha ya pesa zake, licha ya kuwa ni ambassador wa makampuni mengi sana kutokea hapa Tanzania, wamekuwa kimwamini na kuweza kumpatia kazi, lakini kwenye swala zima la mahusiano amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana date na wanawake tofauti tofauti. Atakaa kidogo leo yuko na huyu, atakaa kidogo leo yuko na huyu. Yapi maoni yako? Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Take love for this. Ciao.